Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jengo la ghorofa 6 laanguka katika mji wa Nairobi, Kenya. Watu wapoteza maisha, wengine wajeruhiwa, huku kadhaa hawajulikani walipo. Vijana wa Lucha waandamana kusisitiza MONUSCO kuondoka DRC au wabadilishe utaratibu wao wa kazi. Ijumaa Desemba 6 mwaka huu wa 2019. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Upate habari za uhakika na moto moto kabisa. Tunaanza na habari ya kusikitisha huko Beni ambapo wapiganaji wanamgambo wamewakata vichwa watu 16 katika mauaji mapya kwenye kijiji kimoja karibu na Beni, kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vyanzo vya usalama vimesema hivi leo Ijumaa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa, raia watatu wamejeruhiwa katika mji wa Beni na kilipuzi jana usiku, afisa amesema, ikiwa ni dalili kuwa hizi ni mbinu mpya katika eneo hilo kutokana na ghasia za wanamgambo. Mauaji ya Alhamisi katika mkoa wa Mbau kaskazini mwa Beni yanashukiwa kufanywa na kundi la waasi wa ADF ambalo linahusika na mfululizo wa mauaji tangu kuanza kwa ghasia mwezi Novemba. Miili ya watu 16 waliokatwa vichwa imegundulika katika msako ulioanza jana jioni. Jamal Musa, msemaji wa mtandao wa taasisi za jamii za kiraia huko Mbau, ameiambia AFP. Mauaji hayo yalilenga kijiji kimoja cha Mantumbi. Kiasi cha watu 100 wameuawa tangu Novemba 5 katika mashambulizi ambayo ADF inalaumiwa kuhusika, kundi ambalo lina mizizi yake nchini Uganda. Wakati huo huo, kundi la Lucha huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefanya maandamano katika miji mbalimbali nchini humo hadi kwenye ofisi za MONUSCO na serikali kusisitiza wanajeshi wa MONUSCO waondoke haraka nchini au wabadilishe utaratibu wao wa kazi. Austeri Malivika anatuarifu zaidi kutoka Goma.
Wakiwa zaidi ya 100, wafuasi wa kundi la Lucha wameandamana katika sehemu mbalimbali hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi kwenye ofisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa MONUSCO, wakiomba askari wote wa MONUSCO waweze kuondoka, kwani wameshindwa kulinda usalama wa wananchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kuzuia mauaji yanayoendelea katika mji wa Beni. Katika mji wa Goma, waandamanaji wameshinikizwa na polisi bila mapambano yoyote na kukutana na viongozi wa tume hiyo ya Umoja wa Mataifa na kuwapa vibarua ambavyo wameomba vifikishwe kwenye baraza la Umoja wa Mataifa New York kwa haraka kabla Umoja wa Mataifa haujapewa muhula mwingine.
Tuko hapa shu kusema MONUSCO itoke iende, FARDC peke endeleshe na kazi yayo.
Pia tunaendelea kuambia MONUSCO ya kwamba imeshindwa kazi yake na inapaswa kwenda, kwa sababu sisi kama Wakongomani hatutaitika. Siku zote ambazo wamefanya katika Kongo hakuna amani ambayo imekuya, na walikuja kwenye Kongo ili walete amani. Ni kusema wameshindwa kazi yao na wanastahili waende.
Ifahamike kwamba siku zilizopita gavana wa Kivu Kaskazini alipiga marufuku maandamano yoyote, lakini waandamanaji hao wasemaje?
Gavana hana mamlaka ya kuambia raia wasiandamane. Raia wana hiyo haki ya kuandamana, na sisi kama tuko hapa ni kwa sababu tuko na hiyo haki ambayo katiba yetu imetupatia. Tuko hapa kuambia gavana na pia MONUSCO na pia President la Republique ya kwamba tunataka amani pa Beni, tunataka MONUSCO iende.
Umoja wa Mataifa kwa upande wao wasema kwamba wanafanya kazi kubwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hawaelewi kwa nini wananchi kuomba waondoke, japokuwa ni wao wamejaribu kutuliza ghasia ambazo zingetokea katika sehemu mbalimbali hapa nchini.
La situation était plus grave aujourd'hui.
Hali ilikuwa mbaya sana Beni kuliko hivi leo. Jambo la msingi hivi sasa ni kwamba tunasikilizana na tunatafuta suluhu. Kuna mambo yanafanyika na mnapaswa kufahamu kwamba hali sasa inaboreka.
Lucha imeongeza kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liko tayari kulinda usalama wa wananchi wa Kongo kwa sababu Umoja wa Mataifa una kikosi kikubwa zaidi ya askari 16,000, lakini mauaji yakiendelea, watu wakikatwa vichwa katika wilaya za Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Pole DRC.
Jengo la ghorofa 6 limeanguka katika mji mkuu wa Nairobi huku kukihofiwa watu kukwama ndani ya jengo hilo. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Philip Ndolo, amesema leo watu 10 wameokolewa na wakazi wa Tasia waliotumia mikono yao bila kuwa na vifaa maalumu. Maafisa wa jeshi waliwasili kutoa msaada katika operesheni ya kujaribu kuwapata watu waliokuwemo ndani. Kuanguka kwa majengo ni jambo la kawaida Nairobi, ambako nyumba zinahitajika kwa wingi na wajenzi mara kadhaa hawafuati masharti ya ujenzi.
Kwa sababu asubuhi karibu saa 2 kuna jumba ambao mnaona nyuma yangu iliporomoka, na hii jumba iko na floor 6 na kati yake kulikuwa na 46 rooms ambazo wananchi walikuwa wamekomboa.
Baada ya majengo 8 kubomoka na kuua watu 15 huko Kenya mwaka 2015, Rais Uhuru Kenyatta aliamuru kufanyika uchunguzi wa majengo yote nchini kama yamefuata masharti ya ujenzi. Mamlaka ya ujenzi ya Nairobi iligundua kwamba asilimia 58 ya majengo katika mji wa Nairobi hayafai kwa makazi ya watu. Huko huko Kenya, gavana wa jimbo la Nairobi nchini humo Mike Mbuvi Sonko anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayojumuisha uporaji wa mali ya umma, ufisadi, utapeli na uhalifu mwingine wa kiuchumi. Mapema asubuhi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini humo Nordin Haji aliagiza kukamatwa mara moja kwa kiongozi huyo ambaye amekuwa akiandamwa sana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Bwana Sonko ni miongoni mwa maafisa wengine 8 wa serikali ya jimbo la Nairobi wanaochunguzwa kwa kushirikiana kuitapeli serikali hiyo ya jiji kuu la Kenya shilingi milioni 357. Katika miezi ya nyuma, gavana huyo amefika mbele ya tume hiyo ya kukabiliana na ufisadi kueleza jinsi alivyotumia pesa za jimbo la Nairobi, na japo ameeleza kuwa madai dhidi yake ni ya kisiasa, tume ya kupambana na ufisadi inaeleza upo ushahidi wa kutosha kumshtaki.
Maandamano ya nchi nzima huko Ufaransa dhidi ya mpango wa Rais Emmanuel Macron wa mageuzi katika mfumo wa mafao ya uzeeni yameathiri shughuli katika taifa hilo kwa siku ya pili mfululizo. Maandamano hayo yaliyoanza jana Alhamisi yanapinga marekebisho yanayosemekana kuwa yatawalazimisha mamilioni ya watu kufanya kazi kwa masaa mengi zaidi, huku pia wakipoteza baadhi ya mafao kwenye ajira zao. Huduma za usafiri, shule, hospitali pamoja na idadi ndogo ya wafanyakazi katika sekta za kutoa huduma za msingi katika serikali zimeathiriwa vibaya. Maandamano makubwa zaidi yameshuhudiwa kwenye mji mkuu wa Paris, huku mengine yakisemekana kufanyika kwenye miji mingine nchini humo. Ghasia zinasemekana kuzuka karibu na bustani ya umma iliyoko mashariki mwa Paris, ambapo maelfu ya waandamanaji walikusanyika. Kampuni ya usafirishaji ya Uber imesema imepokea taarifa za mashambulizi ya ngono zaidi ya 3,000 ikiwa pamoja na ubakaji hapa nchini Marekani mwaka jana. Ni mara ya kwanza kwa kampuni hiyo kutoa taarifa ya aina hiyo. Uber imesema katika ripoti yake ya kurasa 84 kwamba ina lengo la kuonyesha uwajibikaji wake kwa uwazi. Pia waliongeza kwamba asilimia 99 ya mabilioni ya safari zake nchini Marekani zilimalizika bila matatizo yoyote. Mwanamke mmoja raia wa Uingereza amerejeshwa kwenye hali ya kawaida na madaktari wa Hispania baada ya kupata mshtuko wa moyo kwa muda wa saa 6. Hospitali ya Vall d'Hebron iliyoko mjini Barcelona imesema kuwa Audrey Marsh alijikuta akiwa kwenye dhoruba ya theluji wakati akiwa nchini Hispania na kisha kupata matatizo makubwa ya kiafya kutokana na baridi kabla ya kupatwa na mshtuko wa moyo. Saa 6 baadaye, baada ya kuokolewa kwa helikopta, Marsh alirejeshwa kwenye hali ya kawaida baada ya kupatiwa matibabu. Daktari Eduardo Argudo amesema kuwa Marsh alifikishwa hospitalini hapo akiwa na joto la mwili la nyuzi 20, ambapo joto la kawaida linalohitajika ni 37. Na polisi kusini mwa India wamewapiga risasi na kuwaua watu wanne wanaoshukiwa kumbaka na kumuua daktari mmoja wa wanyama mwenye umri wa miaka 27. Polisi waliwapeleka washukiwa hao katika eneo la tukio leo Ijumaa, ambapo watu hao walijaribu kukimbia na wote waliuawa katika mvutano huo.
Mamia ya watu mbalimbali walikwenda katika eneo hilo kushangilia vifo vya washukiwa hao, huku wakifyatua baruti na kuwapongeza polisi kwa kuwapa maua. Daktari huyo wa wanyama alitoka nyumbani kwake usiku na mwili wake ulipatikana ukiwa umechomwa siku ya pili.
Na nchini Tanzania, kesi inayokabili wamiliki wa mtandao wa Jamii Forums ambao walishtakiwa kwa kuzuia polisi kufanya upelelezi wakitaka taarifa binafsi za watumiaji wa mtandao huo kinyume na sheria ya makosa ya mtandao wa mwaka 2015 inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam imeahirishwa tena. Hakimu Thomas Simba anayesikiliza shauri hilo ameeleza mahakama kuwa uamuzi wa kesi hiyo utatolewa Januari 22 mwaka 2020. Jebra Kambole, mmoja mawakili wa washtakiwa ambao ni Maxine Melo, mkurugenzi wa Jamii Media, pamoja na mwanahisa Mike William, amesema moja ya sababu iliyotolewa na hakimu ni kutokamilisha uandikaji wa hukumu yenyewe. Kesi hiyo inaelezwa kuvuta hisia za wengi, hasa wanahabari nchini humo, kwani itakuwa ni miongoni mwa hukumu za kesi za mwanzo zinazohusisha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ambayo baadhi ya vifungu vyake vimelalamikiwa huenda vikaathiri uhuru wa habari nchini humo. Spika wa Baraza la Wawakilishi hapa Marekani Nancy Pelosi ametangaza rasmi Alhamisi kwamba Wademokrat wanaanza kuandika mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kwa lengo la kumwondoa madarakani. Hatua hiyo itafanya Trump kuwa rais wa nne katika historia ya Marekani kufunguliwa mashtaka ya kutaka kumwondoa madarakani. Ifuatayo ni ripoti ya Jim Malone inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Spika Nancy Pelosi ametoa tangazo la kihistoria la kuanza rasmi mashtaka dhidi ya Donald Trump katika majengo ya bunge.
With allegiance to our founders.
Kwa heshima kubwa wa waanzilishi wa taifa letu na moyo uliojaa upendo kwa Marekani, hii leo namwelekeza mwenyekiti wetu kuendelea na mchakato wa kuandika mashtaka ya kumwondoa madarakani Donald Trump.
Hatua hiyo inajiri baada ya kamati ya bunge kusikiliza kwa wiki kadhaa ushahidi kuhusu madai ya rais kutumia vibaya madaraka kwa kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kumshinikiza rais wa nchi hiyo kumchunguza mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden anayeongoza katika kinyang'anyiro cha tiketi ya Democrat katika uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka ujao 2020. Warepublican wameendelea kumtetea Rais Trump wakiongozwa na kiongozi walio wachache bungeni Kevin McCarthy.
This is the day the nation is weaker.
Hii ndiyo siku ambayo nchi imekuwa dhaifu kwa sababu hawawezi kuweka mbele hasira na uoga wao wa kupoteza uchaguzi ujao zaidi ya kila kitu ambacho Wamarekani wanataka.
Because they sheerly cannot put their animosity and their fear of losing an election in the future in front of all the other things that the American people want.
Trump amerejea Marekani kutoka kwa mkutano wa viongozi wa NATO ambako aliendelea kushambulia hatua za uchunguzi dhidi yake.
The impeachment hoax is going nowhere.
Hatua ya kunishtaki ni njama za uongo ambazo hazitafika popote.
The Republican Party has never been so unified as it is right now.
Chama cha Republican hakijawahi kuwa na umoja jinsi kilivyo hivi sasa.
I have never seen anything like it.
Idadi ya Wamarekani wanaounga mkono hatua ya kumfungulia mashtaka na kumwondoa madarakani Rais Trump imeongezeka, utafiti wa maoni ukionyesha kwamba asilimia 50 ya Wamarekani wanaunga mkono hatua hiyo. Ron na Ted ni wapiga kura wenye maoni yanayotofautiana jinsi ilivyo katika taifa zima.
He's guilty.
I am against the impeachment.
Wachambuzi kama Thomas Schwartz wa chuo kikuu cha Vanderbilt wanahisi kwamba wiki za kusikiliza hadharani madai dhidi ya Trump haijabadilisha hisia za raia.
Kile nimeona ni kwamba hakuna mabadiliko yanayoweza kuonekana kuhusu maoni ya raia juu ya utendaji kazi wake. Kwa hivyo uchunguzi huu haujabadilisha lolote kuhusu maoni yanayomhusu.
Wademokrati wanaendelea na mpango wa kuitisha kura katika baraza la wawakilishi iwapo Rais Trump anastahili kufunguliwa mashtaka. Kura hiyo inatarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu kabla ya mwaka kumalizika. Baada ya kura hiyo, vikao vya kusikiliza kesi vitaanza katika baraza la Senate linalodhibitiwa na Warepublican. Theluthi tatu ya kura zinahitajika ili kumwondoa Trump madarakani, jambo ambalo wachambuzi wanasema huenda lisifaulu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutarejea baada ya matangazo haya, na katika sehemu yetu ya pili basi tutakuwa na habari kuhusu waziri mkuu wa Ethiopia hatazungumza na waandishi wa habari atakapokuwa Oslo akipokea tuzo ya amani. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Waziri Mkuu wa Ethiopia hatazungumza na waandishi wa habari akiwa Oslo wiki ijayo wakati akipokea tuzo ya Nobel ya amani, hali iliyozusha ukosoaji usiokuwa wa kawaida katika kamati ya tuzo ambayo imesema uhuru wa habari ni muhimu. Kiongozi huyo wa Ethiopia ameshinda tuzo ya amani Oktoba kutokana na juhudi zake za amani ambazo zimemaliza miongo miwili ya ghasia na chuki huko Eritrea. Kwa kawaida waandaaji wa tuzo hiyo wanafanya mkutano na waandishi wa habari siku moja kabla ya sherehe maalumu Disemba 10, lakini Abiy ameambia kamati ya tuzo ya Nobel ya Norway hatafanya hivyo. Imeelezwa kuwa hata baada ya kukutana na waziri wa Norway Erna Solberg, waziri mkuu wa Ethiopia hatajibu maswali ya waandishi wa habari au kushiriki katika tukio la watoto wakisherehekea amani inayopatikana kila mwaka katika makumbusho ya kituo cha amani. Mwanaharakati wa hali ya hewa Greta Thunberg amewasili Madrid leo kuungana na maelfu ya vijana katika maandamano ya kutaka viongozi wa dunia kuchukua hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Madrid inasimamia mkutano wa wiki mbili wa mazungumzo yaliyodhaminiwa na Umoja wa Mataifa yenye lengo la kuhamasisha sheria ya masoko ya hewa chafu na kukubaliana ni jinsi gani nchi maskini zitapata fidia kutokana na kupata uharibifu mkubwa utokanao na hewa chafu katika nchi tajiri. Mazungumzo hayo yanakuja wakati ambapo kuna ushahidi wa kisayansi kuhusu majanga yanayotokana na hali ya joto duniani, ikiwemo utafiti wa mataifa 14 unaotarajiwa kutolewa Ijumaa, ukikadiria kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yaliyokithiri yanaweza kuharibu viwanda vya uvuvi na utalii wa miamba ya matumbawe. Uwanja wa wagombea urais katika chama cha Democratic unaendelea kupungua idadi. Seneta wa California hapa Marekani Kamala Harris ni wa karibuni kujitoa katika kinyang'anyiro hicho. Patrick Nduwimana anatuarifu katika taarifa hii kutoka chumba chetu cha habari.
Wiki hii imekuwa ni mwisho wa harakati za kampeni kwa Seneta Kamala Harris.
So here's the deal, guys. My campaign for president simply does not have the financial resources to continue.
Harris alikuwa na msukumo mkubwa mwanzoni mwa kampeni za kuwania uteuzi na mara kwa mara alimlenga Rais Donald Trump katika midahalo ya awali ya chama cha Democratic.
You have used hate, intimidation.
Umetumia lugha za chuki, manyanyaso, hofu na uongo zaidi ya mara 12,000 kama njia ya kuondoa mtizamo kwa sera zako.
Lakini Harris alianguka na kuwa na tarakimu mmoja kwenye ukusanyaji maoni wa karibuni na alikuwa anapata shida sana kuweza kurejea kwenye nafasi ya juu ya wagombea wa Democratic. Nafasi ya juu katika ukusanyaji maoni kitaifa inashikiliwa na makamu rais wa zamani Joe Biden. Biden pia katika kampeni zake anamlenga Trump.
The Americans kind of had an epiphany lately.
Marekani inakabiliwa hivi sasa na ukweli kujua mtu huyu ni wa aina gani, kwa sababu wanagundua kile ambacho wamekipoteza na ni nini ambacho wanaweza kukipoteza zaidi.
Wanaoungana na Biden katika nafasi ya juu ni meya wa South Bend, Indiana, Peter Buttigieg, seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren na seneta wa Vermont Bernie Sanders. Buttigieg amefanya vizuri katika ukusanyaji maoni wa karibuni katika upigaji kura wa awali kwenye majimbo ya Iowa na New Hampshire, lakini kinyang'anyiro bado hakitabiriki kwa vile upigaji kura huko Iowa utaanza Februari 3.
There's still a possibility of someone else emerging in the caucuses. So I think it's uncertain.
Bado kuna uwezekano wa mtu mwingine kuibuka huko Iowa.
I mean, it's still Joe Biden's race to lose in some ways.
Kwa hiyo nadhani hakuna uhakika.
That he still dominates in the national polls, but he is the overwhelming favorite Hillary Clinton was in 20.
Bado ni ushindani ambao Joe Biden anaweza kupoteza kwa njia fulani, ingawaje bado anatawala katika ukusanyaji maoni kitaifa.
Kwa wakati huu wapiga kura wa Democratic wanaonekana kuwa wamegawanyika kati ya washindani wenye msimamo wa kadri kama Biden, Buttigieg na seneta Amy Klobuchar na wagombea wa liberali zaidi kama Warren, Sanders na seneta wa New Jersey Cory Booker. Mchanganyiko huu una dalili ya kujitokeza wakati upigaji kura ukianza mwezi Februari, anasema mchambuzi John Fortier.
Going to be an interesting contrast for the
Hii itakuwa ni tofauti kubwa kwa upande mmoja wa chama ambacho kinatamka mgombea mwenye msimamo wa kati zaidi, na upande mwingine utamwangalia mtu kama Elizabeth Warren ambaye yuko zaidi upande wa kushoto.
Hata Harris ambaye anaondoka katika ushindani huo, kuna wagombea wengine wawili wa Democratic wamejiunga katika kampeni hivi karibuni, ni gavana wa zamani wa Massachusetts Deval Patrick na meya wa zamani wa New York na bilionia Michael Bloomberg. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Watetezi wa haki za binadamu wanajitahidi kutokomeza ndoa za utotoni hapa Marekani. Kwa watu wengi, siku ya ndoa yao ni siku waliotarajia tangu wakiwa wadogo.
Lakini kwa maelfu ya wasichana wadogo kote nchini, wazo la siku hiyo ni kama jinamizi kwa sababu ya kuendelea kwa tatizo la ndoa za utotoni. Kupata habari hii tuungane na Khadija Riami kutoka chumba chetu cha habari.
Freddie Reiss ambaye alikulia katika jamii ya Kiyahudi ya Orthodox huko Brooklyn, New York, anaelezea usaliti wa familia yake alipokuwa akizungumzia kulazimishwa kuolewa. Amekuwepo katika ndoa kwa takriban miaka 15. Baada ya kushindwa kupata talaka na kupata shahada kwa kadri alivyojitahidi na kujiwekea akiba ya pesa, Reiss aliwachukua wanawe wawili wa kike na kukimbia kutoka kwa mumewe.
Familia yangu na jamii yangu bado inaona kuwa nimekufa, na hii ni zaidi muongo umepita.
Katika majimbo mengi ya Marekani, vijana wadogo waliruhusiwa kuolewa wakiwa na umri wa miaka 16. Majimbo mawili yaliruhusu vijana wenye miaka 14 kuolewa na 13. Mengine hayajaweka umri wa kijana kuoa au kuolewa. Katika jimbo la Idaho kuna viwango vya juu vya ndoa za watoto kuliko sehemu yoyote humu nchini, huku zaidi ya ndoa 400,000 zikiwa zimefanyika kati ya mwaka 2000 na 2010.
With the history and conservative nature of this state,
Kulingana na historia ya jimbo hili, nilipendekeza jambo ambalo nilidhani lilikuwa ni mwafaka mzuri, walau kuweka umri wa msichana kuolewa uwe miaka 16 ambao unaendana na sheria zetu zinazozungumzia ridhaa ya kufanya mapenzi na pia sheria za ubakaji.
Mwaka huu huu pia huko Louisiana walipandisha umri wa msichana kuolewa ni miaka 16, tofauti na umri kati ya wanandoa, mmoja akiwa na umri mdogo usimzidi mwenzake miaka 3 zaidi. Shirika la Louisiana Family Forum lilikuwa miongoni mwa wale ambao wanapinga mabadiliko haya.
Here in Louisiana, we greatly value marriage and we believe that marriage is an important institution.
Hapa Louisiana tunathamini sana ndoa na tunaamini kwamba ndoa ni jambo muhimu sana.
It's the bedrock of our country, of our culture, of our society, and it ensures and helps children for the rearing and nurturing of children.
Ni uti wa mgongo wa nchi yetu, watoto wetu, utamaduni wetu pamoja na jamii yetu.
So we think marriage is a very, very important institution.
Inahakikisha na kusaidia katika makuzi na malezi ya watoto. Kwa hiyo tunadhani kuwa ndoa ni muhimu sana.
The debate on the minimum marriage age took a kind of dark turn in the sense that it seemed the minimum marriage age took a kind of dark turn in the sense that it seemed to denigrate marriage.
Mjadala kuhusu umri wa chini wa ndoa kuweza kufungwa ni jambo ambalo bado liko gizani, kwa maana kwamba inaonekana kudhoofisha ndoa.
Kwa Rais hakuna mjadala kuhusu iwapo ndoa za watoto zipigwe marufuku. Anasema serikali ya Marekani inalaani tamaduni kama hizo ambazo pia zipo katika nchi nyingine na kusema ni ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na Unchained at Last, zaidi ya watoto 250,000 wameolewa kati ya mwaka 2000 na 2010. Khadija Riami, VOA, Washington.
Moja kwa moja tunaelekea katika michezo na tunaanza na mashabiki wa timu ya Chelsea ya Uingereza wamepokea kwa shangwe kubwa kabisa uamuzi uliotolewa na mahakama ya usuluhisho ya michezo wa kupunguza adhabu ya timu hiyo kutosajili kwa kipindi kimoja, jambo ambalo litaiwezesha timu hiyo kusajili katika msimu wa Januari. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA mwezi Februari liliweka marufuku ya kusajili kwa vipindi viwili vya majira ya joto na baridi baada ya Chelsea kuvunja kanuni za usajili wa wachezaji vijana. Vilevile mahakama ya usuluhishi katika michezo imepunguza faini iliyowekwa na klabu hiyo ya jiji la London kutoka franka za Uswisi 600,000 mpaka franka 300,000 sawa na pauni za Uingereza 230,000. Chelsea iliwekewa marufuku baada ya kuvunja kanuni ya usajili takriban 150 inayohusisha wachezaji 69 wa kituo cha wachezaji vijana katika misimu kadhaa kwa mujibu wa hukumu ya FIFA iliyochapishwa. Rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC Thomas Bach amezungumzia marufuku ya Russia, uamuzi wa kukataa wanachama wa rais wa shirikisho la kimataifa la riadha IAAF Sebastian Coe, ambaye vilevile wameangazia ratiba za mashindano ya marathon na kutembea katika Olimpiki ya mwakani jijini Tokyo. Kamati ya kimataifa inayofanya uangalizi wa matumizi haramu ya dawa za kuchochea misuli yaani WADA imependekeza marufuku ya miaka 4 kwa Russia baada ya kugundulika kwamba taarifa za maabara ya Moscow zimefanyiwa udanganyifu.
Kamati ya utendaji ya chombo hicho kinachosimamia matumizi haramu ya dawa za kuongeza nguvu michezoni itakutana Jumatatu na inaweza kupitisha hatua zilizopendekezwa na kamati inayopitia ufuatiliaji wa kanuni CRC zinazoweza kusababisha Russia kupigwa marufuku katika michezo ya Olympic ya Tokyo mwakani na Olympic ya majira ya baridi ya mwaka 2022 katika jiji la Beijing. Mashabiki wa ndondi wanasubiri kwa shauku kubwa kabisa mpambano wa kesho wa mabondia wa uzito wa juu Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua ambao utakuwa wa ubingwa wa mikanda ya WBA Super, IBF, WBO na IBO. Pambano hilo litafanyika nchini Saudi Arabia na ni marudiano baada ya mpambano wa kwanza uliofanyika katika jiji la New York kushuhudia ushindi ambao uliwashangaza wengi baada ya Ruiz kumdunda Joshua katika raundi ya 7. Bondia ambaye alipewa 100% kushinda pambano hilo. Ruiz na Joshua walikutana uso kwa uso jijini Riyadh, Saudia siku ya Alhamisi mbele ya wanahabari kabla ya mpambano wao wa kesho. Katika pambano la mwezi Juni, dunia ilishuhudia Mbabe Joshua akidundwa kwa mara ya kwanza katika mapambano 22 aliyopigana ikijumuisha na ubingwa wa Olympic. Rekodi ya Joshua sasa ni ushindi mara 22 na kupigwa pambano moja, huku akishinda kwa knockout ama refa kusema po mara 21. Mabondia hao wamepima uzito leo kwa ajili ya pambano lao la kesho. Tukielekea katika EPL ni kwamba timu ya Everton inaeleza kuanza kufanya mazungumzo na kocha wa Shanghai SIPG Victor Pereira ndani ya saa 24 kuziba nafasi ya kocha aliyetimuliwa Marco Silva, kwa mujibu wa kituo cha Sky Sports. Pereira alitajwa kuwa mrithi wa kocha wa zamani wa klabu hiyo David Moyes mwaka wa 2013 kabla ya Roberto Martinez kupewa kibarua. Everton wiki hii ilijiunga na klabu za Tottenham, Arsenal na Watford kwa kuwatimua makocha wao ndani ya siku 16. Marco Silva alitimuliwa jana Alhamisi baada ya kipigo cha goli 5-2 kutoka kwa Liverpool na kuifanya timu hiyo kubaki katika nafasi ya 18 ya msimu wa ligi ya Uingereza. Pereira anadaiwa kuanza mazungumzo na Everton. Aliwezesha timu ya Shanghai SIPG kushika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya soka ya China katika msimu uliopita. Pia inaelezwa kocha huyo kutoka Ureno alifanya mazungumzo na klabu ya Chelsea kwa mwaka huu. Lakini hayo yakiendelea, katika klabu ya Leicester imetoa kandarasi ya miaka 5 kwa kocha wake Brendan Rodgers, ambapo watu wanashangazwa kweli kweli. Makocha wanne wamefukuzwa ndani ya siku 16, mtu anapewa kandarasi. Kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo. Nami sina budi kukuaga mpenzi mtazamaji na kusanya virago vyangu. Tuonane tena wiki ijayo. Naitwa Mary Mgawe. Alamsik.
Eyalama,